Mzozo kati ya wahudumu wa tuk-tuk, wahudumu wa bodaboda na wateja wao kuhusu bei unatokota Kakamega. Wateja wametakiwa kuwa tayari kulipia nauli zaidi kutokana na kupanda kwa bei za mafuta, hasa yale ya petroli ambayo imewaatua wengi. Kulingana na wahudumu hao, wanasema idadi kubwa ya wateja wamedinda kulipa. Hii hapa taarifa yake William Akosi.
Ongezeko la bei ya mafuta aina ya petrol na diesel kote nchini, wahudumu wa bodaboda pamoja na wale wa tuktuk mjini Kakamega wamewataka wateja wao kulipa nauli ambao watakuwa wanaitisha, bali si kusumbuana kila mara wanapoabiri tuktuk hizo pamoja na pikipiki.
Customer akikuja kwa pikipiki, unamwambia at least akuongezee kiwango ya pesa kidogo. Hii customer anasema kwamba yeye hajui kwamba bei ya mafuta imepanda, ama yeye mambo yake na mafuta yeye hana haja. So tungeomba kwamba customers waelewe mafuta imepanda na watuongezee kitu kidogo, at least pia sisi tushare cost.
Mteja ukimwambia mafuta imepanda hataki kujua. Yeye mambo na kuongeza 10, 20, anasema hata yeye anaumia. Hata yeye bidhaa zingine mbolea zimepanda.
Sisi hapa hatuna letu, hatuna letu kabisa, kwa sababu kila kitu itabidi ipande, na kuna vile utaambia mteja diesel imepanda, pia wewe unafaa upandishe bei.
Kuna wale macartels wenye wanatuumiza sisi kama wanabodaboda na watu wa tuktuk wenye tunatumia diesel.
Kwambia imekuwa ngumu, hata tunafikiria tuache biashara sababu mafuta imeenda juu.
Mteja mmoja sasa kwenda barabara ni 100. Kama huna 100 wewe utatembea tu kwa mguu uende shughuli zako. Sasa hivi bei tumeongeza, kama ulikuwa unaenda mahali na 100 tumeongeza 50 juu. Sasa hivi mwenye mafuta sasa hivi ata benefit. Si watu wa bodaboda si tutaumia.
Saa hizi wameongeza, tunapandia 250. Imetuathiri vibaya kwa sababu ukifikiria hata kusafiri bei imepanda.
Wanadai kuwa wateja hao wanaendelea kuwasumbua kila mara wanapoingia kwenye tuktuk hizo pamoja na kuabiri pikipiki, wakikataa kulipia zaidi ya shilingi 50 ambazo wanasema zinatokana na ongezeko la bei ya mafuta kote nchini. William Makos, NTV Mashinani, Kakamega.